وأشكره على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وإخوانه وأعوانه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها المؤمنون عباد الله، أوصيكم كما أوصي نفسي أولا بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. Wapenzi watukufu wa Islam, napenda kuwahusia nikianza binafsi kuihusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani tukifanya hivyo tutakuwa ni wenye kufaulu fi daraini, ay ad-dunya wal akhirah. Tutafaulu katika dunia hii na akhira kwa ujumla wake. Wapenzi watukufu wa Islam, hutuba yetu ya leo tutazungumzia kuhusu Shari'atul Islami fil amni, sheria ya Uislamu inazungumziaje swala zima la amani, amani kwa ujumla wake. Wapenzi watukufu wa Islam, swala la amani katika Uislamu limepewa uwajibu au ufardhi namba 2 baada ya imani, baada ya kuwa mtu ameamini. Kinachotakiwa sasa, kinachofuata baada ya kuwa ana imani, ni wajibu kwake ahakikishe kuna amani na usalama kwake yeye binafsi, kwa familia alionayo, kwa majirani alionao, kwa jamii iliyomzunguka. Wal amnu al-amma, na amani kwa ujumla wake, fi baladi alladhi huwa mawjudun, katika nchi ambayo yumo, kuonyesha kwamba amani kwanza, kisha yanafuatia mambo mengine ya kiibada, ya kimaisha. Ibrahimu alayhi salatu wassalam alipofika Maka na mke wake akiwa na kitoto kichanga Ismail alayhi salatu wassalam, wakati anawaacha pale Maka kwenye bonde la Maka ni jangwa, anaondoka kasema, Rabbi ij'al hadha baladan amina, e Mola wangu, naomba nchi hii ya Maka ifanye kuwa ni nchi ya amani. Kabla hajaomba riziki, hajawaombea Wawe na imani, wawe na uongofu watakaoishi katika kipande hichi cha ardhi Makka. Akasema, Rabbi ij'al hadha baladan amina, e Mola wangu, mji huu wa Makka ufanye kuwa ni mji wenye amani, ili familia yangu iweze kuishi kwa amani. Naitelekeza familia yangu hapa, cha kwanza nachokuomba Mola wangu, lete amani katika mji huu, familia yangu wasiwe na hofu na mashaka, wasiishi katika maisha ya tafrani ndani ya Makka. Baada ya kuomba amani, akafuatia jambo la pili akasema, warzuq ahlahu min ath-thamarati man amana minhum billahi wal yawmil akhir. E Mola wangu, baada ya kuomba amani na kuombea watu wa mji huu na kuomba watu wa mji huu na waombea waishi kwa amani na wape riziki za kutosha, wape maisha mazuri katika jangwa hili. Lakini akaweka sharti Ibrahimu alayhi salatu wassalam, akasema, lakini kwenye riziki ya Rabbi, tunajua shirki ilivyo mbaya na inasumbua kuabudiwa wewe, sharti langu uwape riziki njema na nyingi wale waliomwamini Allah na siku ya mwisho. Allah tabaraka wa taala akamwambia, kwenye hili siwezi kukupatia kwao peke yao. Qala wa man kafara saumatti'uhu qalilan thumma atarruhu ila jahannam. Qala wa man kafara saumatti'uhu qalilan, Allah akamwambia hata waliokufuru vile vile riziki nitawapa watakaoishi katika mji huu. Ahlul kufri, walionikufuru pia riziki zangu nitawapa katika dunia hii, sio walioamini peke yake. Allah akasema nitawapa riziki chache ya dunia, pamoja na mtu apewe mabilioni inaitwa ni riziki chache, kwa sababu ni riziki isiyodumu, ya kuondoka, ya kuisha, ya kufilisika. Riziki ya akhera ndio riziki ya kudumu. Walal akhiratu khairun laka min alula, akhera ni bora kuliko maisha ya dunia. Allah kaiita riziki ya dunia ni chache, saumati'uhu faumati'uhu qalilan, tawapa kidogo, kwa maana hatopewe nyingi vipi duniani, hapa ni kidogo tu. Kwanza utaziacha, huo ndo kinazo ilo ulizotanguliza. Aliomba amani kwanza. Amani hii aliyoiomba ndiyo iliwapelekea Makureishi baada ya Ibrahimu alayhi salam, kurunan, miaka mingi, karne nyingi, wamekuja kuishi kwa utulivu na amani. Wanafanya biashara, misafara ya wakati wa kiangazi na masika mpaka Shamu, wanaenda kubeba ngano. Syria ya leo ilikuwa ikihesabika Sham kipindi kile, unaichukua Syria yote na Jordan, hizi zote ilikuwa ni Sham. Wanakwenda wanasafiri mamiezi, wanarudi wakiishi katika Maka Makureish kwa amani. Allah tabaraka wa taala akasema, liilafi Quraish ilafihim rihlata ash-shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Misafara walioifanya wakati wa kiangazi na masika ya kibiashara kwa amani, Allah tabaraka wa taala anawasimanga kwa neema hii aliyowapa Makureishi kwa dua iliyoombwa na Ibrahimu alayhi salatu wassalam. Anawaambia, kwa neema ya biashara mliokuwa mnazifanya na misafara katika hali ya utulivu na amani katika mji wa Makka, nyie Makuraish, faliabudu rabba hadha albayt, wamwabudu amri lilwujub, amri ya wajib, basi na wamwabudu Mola wa nyumba hii tukufu Alkaaba. Kwa nini anawawajibisha na jambo la ibada? Anasema kwanza hawaikumbuki neema. Walikuwa na janga la njaa katika bonde hili, kwa dua ya Ibrahimu alayhi salatu wassalam wakawa wanapata riziki kila pahali zinawaijia. Alladhi at'amahum min ju'in, Mola ambaye aliwaletea riziki wakati wa njaa kali, wakaondokana na njaa. Wa amanahum min khawf, na akawapa amani na utulivu wakati pande zingine zote makabila walikuwa wakipigana kwa misimu mbalimbali vita, na ni fahari kwao, lakini hili katika mji wa Maka ilikuwa hamna. Anasema Allah tabaraka wa taala, awalam yarau anna ja'alna haraman amina wa yutakhaffafu an-nasu min hawlihim. Je, hawajaona Makuraish sisi tumeifanya Maka kuwa ni nchi yenye amani? Wakati huo Maka inaonekana ni nchi bonde lenye amani wanaishi, lakini pembezoni mwa Maka vita nyingi zikiendelea, wao wametulia tu. Ni dua ya Ibrahimu alayhi salatu wassalam. Hii ni kuonyesha amani na utulivu katika kila mji, katika kila mtu, kila familia. Amani kwanza, kisha mambo mengine yanafuata. Haya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyazungumza kwa lugha fasaha ya upana kuhusu amani. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi aliyoipokea Imamu Tirmidhi na Baihaqi, man asbaha aminan fi sirbihi muafa fi badanihi wa indahu qutu yawmihi fakaannama hizat lahu ad-dunya bihadhafiriha. Angalia katika hadithi hii adhimu inayoonyesha misingi ya amani. Mtu yoyote ambaye amepambaukiwa asubuhi, ameamka akajikuta ana afya nzuri katika mwili wake, familia yake imeamka salama pia, hakuna mgonjwa, wote wako salama katika afya, lakini akasema aminan fi sirbihi, mtu atakapoamka akiwa na amani, hakujavamiwa ndani ya nyumba yake, kwa majirani yake, kwa majirani zake pia kuna utulivu na amani kama ilivyo kwake na familia yake, na huku wana afya. Cha tatu, wa indahu qutu yaumihi, ana chakula cha kumtosha yeye na familia yake kwa siku nzima ambayo ameamka. Mtu huyu ni tajiri kana kwamba kapewa dunia yote, ameilimbikiziwa yeye, kapewa, kakabidhiwa, hii ndio mali yako, dunia na vilivyomo, mainchi yaliyopo, mamisitu, viumbe waliopo, mabahari yaliyopo, Madini yaliyopo, mamiji. Alafu akapewa yeye, akaambiwa hizi zote ni mali zako. Atakayeamka na hali hizi tatu, ana afya na amani, yeye na familia yake, na chakula wanacho, ni sawa na mtu kapewa dunia yote akaambiwa hii ndiyo mali yako. Hii ni neema kubwa. Amani inamfanya mtu awe huru kwenye kuabudu, kumwabudu muumba wake, ikiwa moyo wake hauna hofu popote pale. Atafanya dhikri vya kutosha, atasoma Qur'ani vya kutosha, atamswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam atakavyo, ataswali swala za faradhi atakavyo kufuatana mida, sunna atazitekeleza, atatoa sadakati. Ukija katika mambo ya maisha, atahakikisha ametengeneza uchumi wake na maendeleo yanakuweko. Familia yake itatoka, wataenda maskuli na wengine wataenda kwenye mashughuli mbalimbali, mpaka na majirani zake. Kwa sababu gani? Indahum amnun wa salama, wana amani na utulivu. Haya yanafanyika vizuri kabisa, wala akili zao hazisumbuki, mioyo yao haigongigongi kwa hofu. Unajua tuna utulivu kabisa mtaani, kuna utulivu, masoko yatakwenda kwa sababu ya amani. Hichi kitu amani ni kitu chenye thamani, si kitu cha kuchezewa. Katika dharuriyatul khams, mambo matano ambayo aliye Muislamu na asiyekuwa Muislamu, mwenye dini na asiyekuwa na dini, wote wanakubaliana haya matano lazima yalindwe kwa nguvu zote na hali zote. Hifdhu nafs, la kwanza ni kuilinda nafsi, yani mtu kwa ujumla wake awe na amani pale alipo, dini zote na wasiokuwa na dini. Akili ya mtu ikiwa anatembea kweupe na usiku wa giza, anahakikisha kwenye akili yake kwamba hichi kitu amani kwa mtu lazima kiwepo. Uislamu umelipa kipaumbele hili. Ndio maana Ibrahimu akasema, Rabbi ij'al hadha baladan amina, e Mola wangu, amani kwanza katika mji huu kabla ya mengine yote. Hata wewe ukienda sehemu ukafika ugenini ukaambiwa hapa bwana kuna amani, kuna utulivu, utaambiwa hakuna wakora, hakuna ujambazi, mtu adhulumiwe haki yake, utaona hapa ndo pa kukaa. Lakini ukiambiwa hapo unaibiwa mchana kweupe na hakuna wa kukutetea, hata ilikuwa ni mtu wa kulala, unahitaji ufanye usafiri wa aina yoyote uondoke sehemu hiyo, unaona kwamba nafsi yangu haina amani. Inakuwaje amani ya familia, amani ya jirani, amani ya jamii iliyokuzunguka, amani ya nchi? Ni kitu chenye thamani mno kuliko kitu kingine chochote. Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhusu amani, siku moja akawaambia masahaba, yani anazungumza na masahaba, sio mimi na wewe, nao ndo walotufikishia dini hii.
Man ashara ila akhihi bihadidihi la'anathu almalaikatu hatta yad'aha wa in kana akhahu li abihi wa ummihi. Hadithi hii iko katika Sahihi Muslim, hadithi ya Abu Huraira. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, mtu akishika chuma chake, iwe ni mshale, mkuki, bunduki au silaha yoyote, kisu, akafanya maskhara tu kumwashiria ndugu yake kwa ile silaha, kama kumtisha tu, mzaha, akasema mtu huyu la'anathu almalaikatu hatta yad'aha, malaika wanamlaani mja huyu mpaka atakapoacha ile silaha kumtishia ndugu yake. Sio kufanya makusudi kwa hasira, anamtishia kwa mzaha tu. Chukulia mfano wa hivyo vyote nilivyovitaja: jiwe, fimbo, mtu anaendesha gari anatishia kama kumgonga mwenzake, pikipiki na vinginevyo. Chochote ambacho cha kuumiza ukamtishia mwenzako. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, mja huyu malaika wanamlaani mpaka atakapoacha huu mzaha na kuiweka silaha pembeni. Lakini kwa kutiliwa mkazo zaidi akasema, wa in kana akhahu li abihi wa ummihi, hata kama anayetishiwa, anayefanyiwa huo mzaha ni nduguye waliozaliwa baba mmoja mama mmoja. Mtu anaweza kusema hili ni jambo jepesi, itakuwaje mtu amuue ndugu yake bana, nafanya mzaha tu. Pengine kwa mwingine linaweza kawa likaonekana ilikuwa sio mzaha, ni tishio la kweli. Sasa kwa ndugu yake akasema wa in kana akhahu li abihi wa ummihi, kuonyesha amani ni kitu muhimu. Akasema la yahillu limuslimin an yurawia musliman, ni haramu. Hapa amezungumza amani kwa ujumla wake, kumtishia mtu yoyote kwa silaha, hata kama kwa mzaha. Lakini akawaambia Waislamu, ni haramu kwa Muislamu yoyote kumtishia ndugu yake akamkosesha amani. Hadithi hii ilitokeaje kusema maneno haya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Wametoka vitani, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika msafara, wakapiga kambi pahali wanapumzika. Walivyokuwa wanapumzika, akaja bwana mmoja, sahaba mwenzake kalala, ameilalia kamba yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye hakulala, amekaa kwenye kivuli anawatizama. Yule bwana usingizi haukuwepo, akawa anazunguka zunguka, mkuta mwenzake kalalia kamba, akawa anaivuta taratibu. Yule bwana akaona kama nyoka anamtambaa kwenye shingo, akaruka, pumzi zikimwenda mbio, akamwambia njoo. La yahillu limuslimin an yurawia musliman, kitendo nilichokifanya ni cha hovyo, kibovu mno, usije karudia. Ni haramu kumtishia mwenzako, ni haramu kumhofisha mwenzako. Angalia mwenzako anafadhaika, hana amani, moyo unamwenda mbio, anaona kuna nyoka kampitia, kumbe niwe ni kamba yako unaivuta tu. Hii ni kuonyesha moyo wa mtu unatakiwa ukae kwa utulivu, kwa amani, kwa salama, ili mambo mengine yote yaende. Ikitoweka amani, utukufu Islam, hakuna ibada ya kufanyika inavyotakiwa kama alivyotaka Allah tabaraka wa taala. Watu wanakuwa ni musharradin, wanakimbia hovyo kwa kukosa utulivu na amani, kila mmoja akilia nafsi nafsi.
Hii ni siku ya Kiyama ambapo watu watakuwa na hofu, kila mmoja anasema nafsi nafsi, ya Rabbi nafsi, hajui atahukumiwa nini leo. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salimin. Hiyo ndio siku nzito, lakini hapa duniani takiwa tuishi kwa salama na utulivu na amani. Waislamu ndio kitu cha kwanza cha kuilinda amani tulionayo na kuitunza ndani ya nchi yetu. Tusiipoteze nafasi hii. Sisi ndio mabalozi wa kwanza kuitangaza amani kama ilivyofundishwa ndani ya Qur'an na Sunna. Mtu leo anaweza kaamka anavyoamka, anazungumza au anafanya vitendo ambavyo vinaashiria kuiondoa ile amani tulionayo. Kuna visababishi vya kuondoa amani ikiwa ipo kwa mtu, kwenye familia, kwenye jamii, kwenye taifa. Visababishi vipo: dharau, kutoheshimu mamlaka iliyopo. Ukianza kwenye familia, ikitokea mke hamheshimu mume, na hili ni fardhi kwa mke na ndiyo pepo yake, basi amani hutoweka ndani ya nyumba. Unamkuta mwanaume anaongea hovyo tu, hajasemeshwa, hajasalimiwa. Unamwona mtu unamjua, lakini anatembea anaongea, na ukimchunguza kwa haraka haraka ni mtu ambaye hana matatizo, kumbe ndani kumeharibika, amani hamna. Huko mwanamke amekiwasha huko, basi jamaa huku mambo hayaendi. Anaweza akakaa dukani anarudisha chenji, kumbe anampa na zaidi ya zile alizotoa. Vipi? Akili haiko sawa. Aminan fi sirbihi, mtu akiamka na amani ndani ya nyumba yake, basi roho yake imefurahi kana kwamba amepewa dunia yote. Sasa amani hakuna ndani ya nyumba, anaiona nyumba kama pori, kama pango ambalo linatakiwa kuhamwa. Amani ikitoweka mtaani, kutoheshimu viongozi waliopo inaondoa amani. Kuwadharau, kuwasema vibaya, kuwatukana viongozi walioko mamlakani. Uislamu umekemea hivi vitu. Katika hadithi iliyozungumzia masala ya muflis, mnamjua ni nani aliyofilisika? Masahaba akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, almuflisu fina man la dirhama lahu wala mataa. Si tunamjua mtu aliyofilisika hana mapesa, hana mali, huyo ndio mtu saaluk aliyofilisika. Akamwambia hapana, sivyo mnavyoelewa. Katika wale ambao waliotajwa za muflisi, mtu atakayekuja pia alivunja heshima ya mtu, alivunja heshima ya mtu, ima kwa kumtusi, kwa kumdhalilisha na mengineyo yote ambayo yanaonyesha kwamba ulivunja heshima yake. Kiongozi akiwa madarakani anatakiwa aheshimiwe. Lakini tuko katika masiku ya uchaguzi, tunasema ni masiku, miezi ya uchaguzi. Katika sehemu hii watu hutumia maneno na misemo ambayo wanaona ni bora hata pakichafuka itakavyokuwa, lakini wao wafikie malengo ya nafasi zao za uongozi wanapotaka. Mazingira yachafuke, Ikiwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vita vya Rum wakati wa ukhalifa wa Umar walipigika na wakakamatwa mateka wakiwa chini ya himaya ya Rum wakati wa zama za Umar, hawakuwa na nguvu yoyote ya kusema tushambulie mpaka dakika ya mwisho tufe. Akina Abdullah ibn Hudhafa wanakuja kurudi baada ya miaka, namueleza Amir al-Mu'minin Umar ibn al-Khattab namna gani walivyokomboka kutoka kwa Warumi. Ilikuwa ni hali ya kusikitisha, kisa ni kirefu, na yeye ilikuwa ndio sababu ya wenzake kuachiwa huru. Hakusema sasa tukubali jamani wote tufe. Nitakiwa ukiwa na nguvu ndio unaweza ukalifanya jambo. Dunia yote inawazunguka na waponda nyie. Amani ni kitu muhimu. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah aliposema kama dhulma inaendelea mnaiona, lakini amani ipo. Kuna watu wanadhulumika, ila amani ipo. Dhulma ipo, lakini amani ipo. Ni bora amani hiyo iendelee hata miaka 100 kuliko kusema tuiondoe dhulma na amani ikatoweka ndani ya lisaa hili limoja tu. Hapo akaishi mwenye nguvu tu. Hakuna dola ambayo imewahi kutawaliwa na malaika. Kila dola zina mapungufu yake. Hayo mapungufu yakiendelea miaka 100 ni bora na amani ipo, lakini kuliko kusema amani iondoke halafu tutafutia haya mapungufu yaondoke. Hakuna malaika ndio wanaweza wakayaondoa, sababu wao la yaasuna Allah, na hakuna ni muhali duniani malaika wakawa na dola. Ni sisi binadamu tu. Hata huyo atakayekaa atakuwa na mapungufu hivyo hivyo. Tusichezee amani. Waqulu qawli wastaghfirullah li wa lakum wa lisail muslimina jami'an fastaghfiruhu innahu huwal barrul karim wa sayqinu bil ijaba. Wa ashkuruhu ala tawfiqihi wa imtinanihi, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu ta'ziman li sha'nihi, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu ad-da'i ila ridwanihi, sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa ikhwanihi wa a'wanihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'du, ayuha almu'minuna ibadullah, usikum taratan kama usi nafsi bitaqwa Allah azza wa jalla, faqad faza almuttaqun. Wa aidan ahuthukum باستكثار بالصلاة على نبينا المصطفى، فإن الله تبارك وتعالى حثنا على ذلك، وخاصة يوم الجمعة. إن الله وملائكته يصلون على النبي أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا وأوطان المسلمين، اللهم آمنا في بلادنا وبلاد المسلمين، اللهم آمنا في أوطاننا وأوطان المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمرنا بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهانا عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظنا لعلنا نتذكر. فاذكروه يذكركم ودعوه يستجب لكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما نصنع. وأقم الصلاة.